Mungu, nimekukosea nini mimi? Mwanangu bado mdogo, ana dhambi gani kwako?
Shoga yangu. Vipi?
Naumia, naumia.
Vipi mama?
Kasi naumia mwanangu.
Pole, usilie mamangu jamani.
Kasi inaniuma, kasi inaniuma mwanangu.
Pole, usilie, pole.
Ana dhambi gani mwanangu mpaka Mungu kamchukue kiasi?
Pole shoga yangu, pole. Tatizo nini? Ha?
Wewe acha tu kasi.
Usilie.
Naumia, naumia.
Kazi ya Mungu haina makosa shoga yangu. Usilie hivyo sana mpaka ukamkosea Mungu. Tatizo nini? Niambie basi nikusaidie.
Kinachokuja kuniumiza zaidi, namuota, namuota sana, namuota sana. Iwe mchana nimejipumzisha kama hivi, iwe usiku, yaani nikiwa yani nimelala, yani nakuwa namuota mwanangu, namuota kwenye njozi ambazo ni za kutisha, yaani ni za kutisha kiasi ambacho kasi nashindwa mpaka kuvumilia. Leo nimelala hapa nimepumzika, nimeota kanitokea, ametokea kwenye pembe then, yani kama kuna shoti fulani alinipiga nazo, yani kanipiga nazo mdomoni, yani si unajua, yani kuna kitu yani kama kuna kitu yani kimenikaa hapa, yani si unajua.
Shoga yangu, yaani hayo unayoongea sio ni ndoto, ni kweli kabisa.
Shikamoo baba. Marahaba. Mamkaje? Salama tu. Sasa baba, mwanao nilikuwa kidogo na mahitaji fulani hivi ambayo nimekuita hapa ili niweze kukueleza. Unajua umejenga kidogo, kuna uswahili babangu. Sasa kuna vitu kama vilikuwa vinatokea tokea hivi mtaani kwa kila sehemu unapopita, kwenye vijio vya kahawa, kwa mabodaboda, wote wanaongelea story hiyo hiyo baba. Sasa mimi binafsi nikaona why should I die here wakati mimi naweza nikaenda kokote, I can travel anywhere. Nikasema babangu nikuite nikueleze shida yangu kubwa.
Uko mtaani, yani yametapakaa kuhusu huyu mwanao.
Mwanangu mimi
Mwanao huyu anatokea watu,
kasi.
lakini kuhusu huyo mwanao ndo aliyenileta hapa nije nikwambie. Mimi mwenyewe jana kanitokea.
Kase, Kase, nini? Kase, Kase, una nini? Mbona uzungumzi? Kase, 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 una nini? Mbona uzungumzi? Umekuja hapa vizuri, sasa hizi imekuwaje? Mwenyezi Mungu. Kase, mimi mbona sioni hicho kitu unachonionyesha? Kase, Kase, umekuja unaongea vizuri, kafurahi.
Shida yangu kubwa ilikuwa ni kiasi kidogo tu, yani katika utajiri wako babangu, yani unipatie angalau milioni 2 tu au 3 hivi, 4, 5, hata 10 babangu kama ukipenda. Ili niweze kuchagua nchi yoyote ambayo napenda, labda kama Canada, Marekani, Ujerumani, niende mwanatu nikaishi huko, kwa sababu kuishi mazingira kama haya ambapo unasikia tu kuna habari hii, mara kuna uchawi fulani, unasema wamevunja nazi, kuna watu wengine wamelala wameamka wamenyolewa, sijui kuna huyu mtoto wa jirani aliyekufa, sijui anawatokea na anaonekana kila sehemu. Nikasema babangu, nikwambie tu, yani angalau uweze kunisupport kama unawezekana, ukanipa hizo milioni kadhaa. Hivi wewe una akili timamu wewe? Una akili timamu wewe?
Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamewe. Yeah! Wewe vipi?
Wewe vipi?
Umekujaje hapa?
Umekujaje?
Mbona kama unachanganya sikuelewi?
Mbona kwa nichanganya sikuelewi.
Ah! Watoto wa Kitaiti au sio?
Watoto wa Kitaiti au sio?
Wewe mtoto mchawi wewe.
Mtoto mchawi.
Wewe wapi?
Wewe wapi?
Wewe umesababisha mpaka nimemwaga kushi yangu.
Umesababisha hadi kushi yangu.
Unanikopi au sio?
Unanikopi au sio?
Wewe mtoto mchawi wewe.
Mtoto mchawi.
Unaniletea manyaunyau.
Unaniletea manyaunyau.
Ingia sio?
Unaniibia sio?
Wenda.
Haya matatizo yaliyopo kwenye huu mtaa ni madogo sana. Ulionayo wewe ni makubwa zaidi. Mimi tena tatizo. Funga bakuli lako, kaa kimya. Subiri kwanza tutatue matatizo yako wewe, alafu ndo tuhangaike na matatizo ya mtaa huu. Nini? Mbona hema hema?
Sikiliza Dingilai. Umta ukaliki, umta una manyaunyau, una masharifu, majini, matemineta, madude fulani vile kwenye expendable sijui. Yaani
nyamaza, zungumza pole pole kwa utaratibu tuweze kuelewa.
Sasa Dingilai mimi nipoe nini? Ambacho nataka kupangilia ni chapa.
Unajua yule dogo pale mtaa pili yule alifariki kabinti fulani kadogo dogo. Basi kale kadogo kamenitokea. Kamenitokea kwenye anga fulani hivi ambapo mimi sielewi. Yule dogo amefika amekaa. Mimi nikamcheki, nikamchukulia poa kwanza mwanzoni kwa sababu nilikuwa kama siamini amini yeye ndo yeye. Dogo akaleta unyaunyau kishanta shanta, yani kishedekede, yani dogo kayuka yai uchapu kwa haraka, yani Dingilai.
Hivi nikategemea wewe ndio mkubwa uweze kumsaidia mdogo wako, lakini unasubutu kuongea utumbo kama huu. Kwa akili zako wewe Mandingo unashindwa kutofautisha mfu na aliye hai. Huyo binti kila mtu anatambua kwamba amefariki. Ni mtoto mdogo wa watu, malaika amekwisha. Ni mtoto mdogo wa watu amekwisha kwenda mbinguni. Malaika wa watu hana hatia. Unaanza kumleta tena kwenye stori zenu vijiweni. Ndio ujinga ametoka kuongea mdogo wako.
Dingilai, na maana unielewi Dingilai ninachongea, au sio?
Hayo mambo wanaita hallucination. Picha zinakujia kujia za marehemu kwa sababu hamjazika misiba mingi, maana hamtambui lolote katika hii dunia.
Umeona baba? Si haya ndio nilikuwa nakwambia.
Shi, nyamaza. Picha zinakujia kujia za marehemu.
Baba ubishi, kila kitu, kila kitu, kila mtu mtaa anajua kuhusu haya mambo.
Ni bora mzee wangu hata ulivyotusimamisha. Maana tulikuwa hatuelewi, yani tulikuwa hatuelewi kama tunaelekea hospitali, tulikuwa tunaelekea kwa mganga, yani hatuelewi. Kiufupi mzee wangu, huyu mimi ni rafiki yangu, alikuja pale nyumbani, nikawa namuelezea matatizo yangu. Sasa wakati namuelezea na yeye akawa ananielezea matatizo yake. Katika kunielezea, yani hajaanza, yani hata hajaanza. Nashangaa, yani ndio hiyo hali ilomkuta babangu. Naomba unisaidie mzee wangu, maana hata sielewi kilichomkuta ni nini, sielewi.
Wewe nimekuelewa. Wewe umbea, unafiki ndio umekuponza. Naona bahati tumekutana. Wangekubinya kutonya. Ungekuwa mwanaume tungesema kama hizo korodani finyange. Sasa nitakusaidia, ila hilo tatizo halitoisha endapo utaendelea kuongea kubwabwaja. Binadamu wana mengi, wana siri nyingi. Wanaume tumeumbiwa koromero ili tutunze siri, na nyinyi wanawake mmeumbiwa mikono minene, misuli imara, ili muweze kuyabeba mambo mazito. Na hapo na bahati wangekufunga period mwaka mzima unavuja na kusaidia, ila baada ya hapa fumba mdomo wako usiongee kitu.
Hausemi asante?